Wewe si ulitaka kufa? Haya, kufa sasa. Nasema.
Kwa hiyo upweke ndio umekusababisha wewe uje huku.
Niamini, hakuna sababu yoyote. Kwa hiyo unashindwa kuniamini?
Ni upweke wa namna gani huo?
Na wewe kwa nini upo hapa peke yako?
Kuna mwanamke amenitibua, kwa nimeamua nimwachie nyumba.
Ni mpenzi wako sio?
Ndio.
Pole sana. Kwani amekufanyia nini?
Hatuna hata mwezi kwenye mahusiano, lakini nahisi nahitaji kukaa naye mbali.
Nishirikishe basi.
Niligundua amekuja kwenye maisha yangu kutafuta pesa.
Duh. Pole sana.
Wanaume tumeumbiwa mateso.
Lakini hayo sio mateso. Na kama ni mateso, basi sote tunapitia. Ulimwengu wa mapenzi umekaa kikatili sana.
Wewe una mahusiano? Mbona unaongea kwa uchungu sana? Niambie, shemeji amekufanya nini mpaka uko hapa? Anyways, naona swali limekuwa zito. Ngoja nikalale mpweke mwenzangu. Usiku mwema.
Sawa mpweke mwenzangu, na kwako pia.
Haitakuwa rahisi kwa sababu dada yako hanipendi.
Wewe alikwambia mwanamke huwa anapenda ni nani?
Unataka kusema nini?
Mwanamke huwa hapendi. Mwanamke huwa anaambukizwa upendo. Wewe cha kufanya ni kuhakikisha dada yangu anakupenda.
Sasa huo muda ndo anipi.
Sikiliza nikwambie, kutokana na hali yake, ukionyesha nia ya kutaka kumuoa atakubali ili kuficha aibu yake. Kwa hiyo cha kufanya umwambie nia yako ya kutaka kumuoa. Au nia yako ilikuwa kumchezea dada yangu wewe?
Hapana. Namuhitaji sana. Na hata akiniambia kakubali, hata leo hii mimi naweza kumuoa.
Kwani Ibrahim anakuja mara kwa mara hapa? Nataka kujua kuna kitu gani kinachoendelea.
Kwani wewe ni nani?
Mimi ni mwanamke wake.
Oh. Ulikuwa na shida naye?
Jibu swali langu.
Swali lako siwezi kulijibu.
Nitakupa 50,000 endapo tu utaniambia ukweli.
Pesa haiwezi kununua kila kitu. Mimi nitabaki kwenye msimamo wangu tu. Kama unataka kujua kuhusu swala la Ibra, kwa nini anakuja mara kwa mara hapa, ni vyema ungeenda kumuuliza mwenyewe. Nadhani ungepata jibu sahihi. Karibu mpenzi wangu.
Wewe nani mpenzi wako? Eh? Natoka lini?
Imekuwaje tena?
Ile ilikuwa short time tu. Ilako ilishia pale pale. Kwa hiyo usiendelee kujidanganya eti kwamba mimi na wewe ni wapenzi.
Ah, mbona kigeugeu wewe?
Eh, babu we, Ibrahim amefika?
Bado hajafika.
Mm. Akifika mwambie namsubiri nyumbani.
Kwani wewe na Ibra kuna kitu gani kinaendelea?
Haikuhusu.
Ah, utapona tu, mambo mazuri haya. Yaani wewe. La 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 la. Mambo ya uji hayo. Sasa huu ukifanikiwa kumaliza huu uji, kuna zawadi nzuri nimekuandalia mdogo wangu.
Kweli? Usi unaniongopea kaka.
Ah, niamini. Una mashaka na mimi? Ah? Kwa nini uwe na mashaka moyoni mwako?
Hapana, sina mashaka na wewe.
Hafu kaka, lini unamleta wifi?
Kwani unataka kumuona?
Hey, nataka kumuona. Ujue mimi nimechoka kukudekea. Kila siku nakudekea wewe tu. Natamani sana umlete na mimi nianze kumsumbua pia.
Ah. Tena ana macho makubwa kama yako. Yaani yule ukikaa naye yule unamwimbia tu, angalia jicho Hamisa Mobetto, karangi kake Elizabeth Michael. Tena naamini mtakuwa marafiki wazuri.
Jamani.
Dada, naona umepona kabisa.
Kaka, muda umefika mwafaka wa kueleza ukweli.
Ukweli gani?
Sababu iliyonipelekea mimi kutaka kujiua.
Hapana dada. Usifanye hivyo dada. Tafadhali.
Aisha, niambie kuna nini? Ana nini mdogo wako?
Ngoja kwanza nikamwangalie.
Jamani, nitashukuru sana. Hapana, niko tayari hata kwa kesho. Ubarikiwe sana mpweke mwenzangu. Haya, baadaye mpweke mwenzangu. Okay.
Mpweke mwenzangu, mpweke mwenzangu. Nani unaongea naye kwa furaha kiasi hicho?
Mpweke mwenzangu aliniahidi kunitafutia kazi.
Jambo jema kama umpata mpweke mwenzio. Ila mimi nimemiss sana Moses. Na uwezo kaamini. Yaani sikufanikiwa hata kupata namba yake ya simu. Alafu ile Ibrahim nalo halipatikani pale gengeni kila nikienda. Hata sijui nitafanyaje.
Definition, definition, definition. Definition of love. Definition, definition, definition. Definition of love. Anayejua maana ya mapenzi anambie. Mimi ananichanganya. Unayempenda kupendi usimpenda. Kafa kaozeana. Hayana leseni la yatakuendesha. Ukiwa masikini yatakutesa. Utapendwa sababu ya pesa ukiwa na mali.
Moses mpenzi wangu, mbona wahi kuondoka sana? Umekula kweli?
Unataka nini Violet? Kuna kitu kilicho sawa hapa?
Moses, kwa nini unaniuliza hivyo jamani? Kwani mimi si mpenzi wako?
Tangu lini? Acha utoto. Unataka kujua upande wangu wa pili? Aya, ondoka.
Moses, subiri kwanza. Kwani kosa ni mimi kuwa na urafiki na Spola au kosa ni kukudanganya?
Aya, ondoka.
Moses, hebu subiri kwanza.
Ondoka.
Moses. Mungu wangu. Nafanyaje mimi sasa jamani? Hivi najitoaje kwenye huu msala?
Imekwaje?
Nimeteleza nikaanguka.
Jitahidi uinuke taratibu eh?
Kaka, usiniumize.
Hapana, siwezi kufanya hivyo. Taratibu eh?
Kaka, samahani, nimevunja sahani.
Hapana, usijali. Ngoja nikachemshe maji nikukande, sawa eh?
Good morning, my love.
Morning baby. Morning baby.
Good morning, my love.
Morning baby. Umeamka saa ngapi? Alafu muda utakuwa umeenda sana, mbona hujaniamsha?
Kwa nini una haraka?
Hapana. Unajua wewe ndio umenilazimisha kulala hapa. Na sio maadili yangu, nilikuwa natakiwa kulala nyumbani.
Kwani siko peke yako mpenzi wangu?
Hata kama. Lakini kama mwanamke sipaswi kuvuka mipaka.
Inaonekana umefundwa sana. Umefundwa vizuri, nakupenda. Wanawake wengi wa siku hizi hawana maadili, na ndio chanzo cha kupoteza upendo. Na rafiki yangu alikuwa anampenda sana mwanamke wake, alimfanyia kila kitu, lakini kwa sababu alikuwa hana maadili, alikuja kumfanyia kitendo cha kikatili sana. Hivyo nakuomba nawe usije kubadilika. Nakupenda.
Wewe, nyumba nzima inanuka pombe, si uende kwako? Kama ni mawazo, mimi mwenyewe ninayo mawazo, sijikute bingwa matatizo. Sawa?
Niache Spora. Pumbavu wewe. Na kujua roho yako mbaya wewe ndio imeniachanisha mimi na Moses.
Mimi tena?
Ndio. Kama sio wewe kumpigia misimu yako mingi mingi angepata wapi wasiwasi wa kuja hapa? Nakuchukia. Wewe ni kibibi kichawi, nakuchukia. Spora, mimi nampenda Moses mwenzako. Haki ya Mungu walai. Walai, siwezi kuishi bila yeye. Nampenda.
Wewe ulikuwa naye kwa ajili ya kumchuna tu. Eh? Mbona ueleweki?
Moyo wangu. Moyo wangu saizi umegeuka, kichwa kiko chini, miguu iko juu. Nampenda kia Mungu, nitakufa kwa ajili yake. Nisaidie basi nimpate Moses. Nisaidie.
Unajua kupenda.
Pole. Utakuwa sawa, pole.
Unauma.
Pole.
Panauma zaidi.
Hapa.
Ah, kwenye inaitwa hamstring. Pole. Au. Weka hapo. Ukinyoshe. Kwa nini dada yako ametumia muda mrefu kurudi?
Mimi sijui alipo.
Kivipi? Wakati unatoka alikufuata?
Nje alimwona mpenzi wake Kombo. Kwa hiyo nikawaachia muda wakae waongee.
Na kwa nini ulitoka na kisu?
Kwa sababu nje alikuwepo Kombo. Unajua dada Aisha anataka kuolewa na Kombo ili kuficha aibu yake ya kubakwa. Na mimi sipendezwi na hilo. Kwa hiyo nikatoka na kisu ili kumfukuza. Unasema nini John?
Kukaa chumba kimoja na mtoto mzuri kama hivi sio kitu rahisi. Kuna muda ananitia vishawishi.
We mshenzi. Usije ukasubutu kumfanya chochote dada yangu.
Sawa tajiri, lakini dada yako anatia huruma sana. Muda wote analialia tu. Da, anasikitisha bana.
Fanya kazi niliyokupa. Sawa?
Yule si Moses? Eh? Yule si Moses wangu yule? Ile gari si ni ya Moses wewe Jackie, yule ni Moses.
Ongea taratibu, usijing'ateng'ate. Kwani kuna nini?
Niambie, yule ni Moses?
Ndiyo.
Asa mbona hajaingia ndani jamani wakati amekuja kwa ajili yangu?
Hajaingia kwa sababu amenitoa hospitali. Tayari nimepata ajira. Call me Nurse Jackie.
Subiri. Wewe jana si ulikuwa unaongea na mpweke mwenzio na akakuahidi kabisa kwamba atakutafutia kazi. Kwa nini hajafanya hivyo? Mpaka umeenda kumtafuta Moses.
Sio kwa ubaya Mlito. Naomba usinielewe vibaya tafadhali.
Kaa kimya Jackie. Wewe ungekuwa una shida sana, ilipaswa unifuate kwanza mimi. Then mimi ndo niende nikakupeleke kwa Moses.
Nisamehe sana rafiki yangu.
Wajua ni wewe? Uko wapi? Muda unaenda?
Tayari nipo ndani. Unataka nikutisheje?
Mzimu, fanya haraka, fanya kama mzimu.
Ah, sawa sawa sawa.
Kuna nini?
Shh. Kuna mzimu.
Mzimu? Sawa. Kila kitu kipo sawa sasa. Labda ni popo tu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Lala.
Mimi naogopa. Labda nikalale sebuleni. Mimi naogopa kulala mwenyewe.
Blandina, labda ni mbwa tu. Usiogope. Wewe ni jasiri. Sawa?
Hapana. Mimi siwezi kulala humo.
Aisha, unatoka wapi usiku huu?
Dada, mbona umerudi?
Ha?